Halo, nataka nizungumze na wewe leo mdau wa afya, kwa watu ambao wanapenda kufuatilia afya. Leo ninatatua changamoto ya mifupa na maungio kwa watu ambao wana hizo changamoto, lakini pia kuna watu ambao wana ukosefu. Sababu ya kwanza kubwa mbili. Ya kwanza ni ukosefu wa virutubisho. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea watu kupata changamoto ya mifupa na maungio. Sababu ya pili ni tunazungumzia umri, kupata maradhi mbalimbali, changamoto labda ulipata ajali, hizi zinakuwa zinapelekea changamoto ya mifupa na maungio kutokea. Lakini pia sababu nyingine ni kupungukiwa kwa uroto. Uroto, cartilage inakuwa inasagika, uteute unapelekea kuisha, hivyo mifupa kuanza kusagana, cartilage, mifupa kuanza kusagana. Hii ni sababu kubwa ambayo inakuwa inapelekea wewe changamoto ya mifupa na maungio kuanza. Lakini sababu ya tatu ni madini ya calcium, madini ya zinki pamoja na magnesium. Haya madini ni muhimu sana katika mifupa. Yakikuishia huwa ni mifupa rahisi sana kukatika, kuna kupata injury yoyote ile ambayo inaweza ikatokea. So virutubisho ambavyo vimepungua mwilini mwako ni muhimu sana kuvirudisha kwa 65%, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa hautumii virutubisho. Sasa mpaka changamoto inatokea, ina maana kuna virutubisho ambavyo vimepungua, uteute umepungua, cartilage zimesagika. Hivyo ni virutubisho ambavyo vinatakiwa virudi, vireplace au turegenerate seli mpya, ili sasa uteute utengenezwe upya, cartilage zitengenezwe, Tuongeze madini ya zinc, calcium pamoja na magnesium ambayo sasa hizi ni natural product ambazo zitaenda sasa kudili na mfumo mzima wa mifupa na maungio. Kuna watu ambao wanakwambia wametumia dawa muda mrefu lakini hawajapona. Sasa tuna tiba ambazo zitakufanya wewe ukapone. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa unatumia dawa zikaenda zikatoka kama takataka, yani zinaenda kutoka kama takataka katika mfumo katika mwili wa binadamu, haziendi zikatumika kama dawa. Kwa nini? Hauna tabia kufanya detox, kufanya mazoezi, hivyo imekupelekea wewe mwili kuwa na sumu nyingi mwilini. So dozi zinashindwa kufanya kazi kutokana na wewe mwenyewe. Kwanza unashindwa kujihudumia wewe mwenyewe. Ndio maana huwa tunashauri mfanye detox kila baada ya miezi mitatu. Lakini pia dawa zetu zitafanya kwa 65%, 35% ni vyakula vyako pamoja na mazoezi ambayo tutakupangia. Kwa hiyo wewe kama mdau wa afya unatakiwa upate ushauri wa afya kila mwezi kutoka kwa mtu ambaye umepanga. Kama utanichagua ni mimi, karibu, tutakushauri. Ushauri ni bure, tutakushauri vyakula na kila kitu ambacho na tips zote ambazo zitakufanya wewe upone mapema changamoto yako ya mifupa na maungio. Lakini pia tutakusaidia kukupa matibabu ambayo ni sahihi, ambayo ukitumia ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili unakuwa sawa kabisa. Asanteni sana na karibuni sana. Naitwa Obedi Stefano, mshauri wa afya. Asanteni.